Bana, mtazamaji wa Ayo TV, leo kwenye mahojiano ambayo Young Killer amekuja kuyafanya hapa Clouds, amepatana na mtu mzima kabisa, na sasa tukasema sio vibaya tupige naye story. Kuna mengi, afu sasa hivi kuna issue za corona, ya binafsi, kazi vipi na vipi, sasa hivi yuko karibu na Young Killer, kuna lolote ama ni aje? Tunapiga naye story alafu tutakufahamisha zaidi. Mzee ni aje?
Poa poa mwanangu, inakuwaje?
Kama kawa.
Alhamdulillah.
Corona vipi? Imezuia michongo?
Ah, corona mwanangu imetubana mwanangu kinoma, gym zimefungwa, tumekonda. The street is mwanangu empty, tunakaa tu ndani.
Athari kubwa unaipata ni gym na sio kazi, michongo yani.
Ah, sasa mimi gym ndo maisha yangu. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kuamka asubuhi kwenda ofisini kwamba nimeajiriwa au nini. Mimi kuonekana mimi vizuri ndo maisha yangu. Kwa hiyo wanavyotufungia gym na maana wanafunga ofisi. Sio wengine ofisi tunatembea nazo kama hivi. Kwa hiyo ofisi nafunga, lakini pia na biashara na maduka yangu ya viatu, lakini pia haya yako sawa kwa sababu ya corona. Kwa hiyo noma mwanangu.
Maduka yako wapi na mangapi?
Na maduka mawili, na duka viatu yako Sinza.
Okay.
Na moja liko Tabata. Sinza Mori pale karibu na Wanyama Hoteli, na duka Shoe Club la sneakers.
Okay.
Ile liko Tabata.
Safi. Ukaribu wako na Young Killer umekuwaje? Ni kazi au kuna michongo mingine?
Ah, Young Killer kwanza ni moja kati ya washikaji zangu wa miaka mingi sana. Mimi na Young Killer watu hawajui, tulikuwa tunakaa chumba kimoja kabla yeye hajatoka. Chumba kimoja, baadaye akahama kwenye hicho chumba, kaa chumba cha pili kwenye nyumba moja. Baadaye tukahamia mtaa mmoja, kwa hiyo ndo baadaye nyimbo kutoka nini. Kwa hiyo kabla ya kuwa usanii tuna ushikaji, urafiki, ni mtu ambaye ile hata kwenye kazi zake nyingi mimi yani kama ni mtu ambaye ni A1 brother, yani like chochote kuna matatizo yote, sometimes ugomvi nini nini, mtu wa kwanza kunipiga simu alikuwa ni mimi. Ndio maana hata leo kwenye interview yake nimetokea japo sijapanda juu.
Okay. Safi. Amezungumza kwenye interview swala lake na Wolper. Wewe ni mtu wa karibu kama ulivyosema. Kipi ulikuwa unafahamu na ilikuwaje? Ulijaribu kwa namna yoyote kuhakikisha kwamba mambo yao yanaendelea kuwa sawa?
Swala la kushauri wao mapenzi yao mimi sija kushauri kwa sababu Wolper pia mimi nisha kutoka naye. Kwa hiyo nilikuwa najua uhusiano wao kwa sababu mara nyingi walikuwa wana kila anisimulia, lakini mimi nisiwe mnafiki, sikuwahi kuwa kati ya Wolper na Killer. Japokuwa nilikuwa najua situation yote, nilikuwa najitoa kwa sababu mimi na Wolper pia kuna vitu vilikuwa vinaendelea long time, kwa tukaachana vibaya, kwa hiyo ikawa ngumu tena, yani unajua zile, yani mimi siwezi kuachana na mtu afu na wewe afu bado tukawa naendelea kushauri nini. However mimi na Killer ikawa tupo haina noma.
Wolper je, kuliweka hili wazi na mlifanya siri ama ilikuwaje? Wolper tuje kumsikia akimention popote bana, mimi yule baby wangu nilidata ilikuwa hivi.
Sio Wolper tu, mimi mwenyewe sijawahi kumention.
Ndio first time ndio.
Sijawahi kumention. Kwa hiyo kama yeye Wolper hajamention, mimi sikumention. Na mpaka imeisha hivyo, wewe unakuja kujua leo, au sio? Kiukweli kabisa kwangu mimi Wolper ndo msichana wa kwanza kabisa kuwa naye kwa upande wa mastaa. Kwa hiyo yeye ndo mtu wa kwanza. Watu wengi wanahisi ni Wema, lakini Wolper ndo alinishika mkono kabla hata nikiwa nothing. Tukakaa naye kama miezi 8 9 hivi. Kwa hiyo
Sababu za kugombana ilikuwa nini?
ni aisho tu unajua.
Kama umeamua kutupa tupe.
No,
Wewe ulianza kuwa mambo mengi.
mixing za mahusiano, yani like kuna huyu lakini kuna kitu kingine kinatokea, sometimes nazingua, yeye anazingua hivyo, kuhisi kama natoka na rafiki yake, yeye kutoka na rafiki yangu. Michango kama hiyo ndio inasababisha watu kushikilia na situation. Sitaki kuongea sana, lakini nahisi pia kuna kitu kama hicho, lakini sitaki kuongelea, yataongea mwenyewe.
Kwa Young Killer. Unahisi Killer yeye ndo kapigwa matukio?
Sasa nimesema sitaki kuongelea, nikugusia tu. Yani mara unajua ugomvi mwingi mara nyingi na kwa michango kama hiyo. Unajua unaweza kuokora mtu alafu labda anapiga pesi yako au yeye anagongwa na mwanao, vitu hivyo vinatokea. Kwa sometimes unajua mtu anaangalia, mimi mwenyewe mbona mwamba vile vile, afu unajulikana, afu jamaa ananichukulia poa. Na mimi ngoja nifanye hivi, mwisho wa siku inakuwa haiwezi kuwa sawa.
Lakini sasa hivi uko kwenye mahusiano yako sehemu nyingine, uko fresh ama bado single ama ikoje?
Siko single, niko kwenye mahusiano yangu.
Uko mahusiano yako. Una date nani maarufu au mtu wa kawaida?
Sitaki kuweka wazi, lakini mimi nina mtoto na mama mtoto wangu nimezaa naye, niko naye. So however nafanya upumbavu, sikufichi. Mimi nafanya upumbavu mwingi sana, lakini thamani ya yule mwanamke ni kubwa kiasi kwamba hapo mnifumania tu, lakini akienda kwenye wallpaper ya simu yangu bado yuko yeye na mtoto wangu. Kwa hiyo like
Bana, umeona hii mtazamaji, mke wake huyo hapo, mtoto wake safi kabisa.
kwa hiyo yani nafanya vitu vingi na like but I do respect her kwa sababu ana mtoto wangu. Kwa hiyo yeah.
Okay. Na anavyosikia hizi maskendo skendo, mataarifa umedate huyu, umetoka huyu, yeye anachukulia ajabu kazi yako anaiona.
Anani mind sana, anani mind, lakini sasa inabidi ajue kwamba yuko na mtu gani. Lakini kila siku namwambia CALISAH ambaye analala naye ndani na CALISAH wa Instagram na YouTube wapi ni tofauti.
Kwa hiyo niko naye miaka mingi kama miaka 7 hivi. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo yani sasa hivi hata umwambie nini. Alafu nikitu kama nikwambia kitu kingine. Yule mwanamke ni mwanamke pekee ambaye mimi yani nimeshamtia password. Yani hakuna mwanaume yoyote anaweza kumchukua yule mwanamke kwangu hata iweje. Hata yani mimi sikuzaa naye.
Kwa nini? Kuzaa naye tu ama
Mimi mahusiano yangu mengi na mara nyingi wanawake zangu kuna namna mimi natia password. Unajua mimi kuna namna nikimtia password mke wangu hata wewe umwambie nini? Umwambie kama umenifumania na mwanamke mwingine, umefumania na nini sisi. Kwa hiyo kuna vitu vangu mimi nimeviweka pale. Hata ukimwambia mimi nikilala naye tu ananiambia kila kitu bana, mshikaji wako yule kanitumia picha zako ambapo ulikuwa na mwanamke mwingine jana. Mwana huyo hapa. Kwa hiyo yani sasa sio tu kwenye mambo ya kuvua boxer.
Yaani kwa lugha nyingine unajua kucheza vizuri yani mechi.
Yaani na password zangu nyingi nimemtia, ndio maana hata nadumu naye miaka mingi, hata nafanya upumbavu, ma interview manini anaona, lakini ananiambia hivi unajua ni fala. Afa anaishi hivyo hivyo.
Safi bana. Neno moja kwa watu ambao wanakufuatilia na wanapenda kile unachofanya na kwa ambao hawakuelewi pia kuwaelewesha zaidi kwa yale ambayo unayafanya.
Bwana, kwa watu ambao hawajui, mimi am so smart kichwani, lakini wanapiga upumbavu tu mbele za watu sometimes. Inakuwaje mwanangu? Na upumbavu mbele za watu, lakini mimi niko sawa. Vitu vingine vya mitandao sio hatuishi maisha hayo. Kwa hiyo wajue kwamba kuna maisha yale, kuna maisha hayo. Ukinikuta mtaani usinichukulie kama labda mwana mshikaji huyu ni taila, huyu ni bwege, huyu nini. Tunafanya tu tuendelee kuishi kwa sababu tupo kwenye dunia ambayo habari nzuri sio habari, habari mbaya ndo habari. Kwa hiyo it's like that.
Bana, mimi nashukuru kwa time.
Mwanangu, one love.